Bado kuna mabasi ya abiria ambayo yanasafirisha barua, vifurushi, vipeto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kuwa na kibali cha TCRA. Ninataka hilo zoezi lisitishwe mara moja na TCRA sasa wafuatilie kila basi, wao wanafanya ukaguzi wa kushtukiza. Haiwezekani mimi nifanye ukaguzi wa kushtukiza nigundue hayo halafu TCRA wasifanye. Ni lazima wasimame sasa, wainuke, waende kwenye nafasi yao, waende kuyakagua mabasi yanapoondoka asubuhi kama LATRA wanavyofanya. Bahati mbaya au nzuri, mimi ni naibu katika uchukuzi na mawasiliano, kote kunanihusu. Huwa LATRA wanaamka asubuhi wanakwenda kukagua mabasi ambayo hayana leseni au mabasi ambayo leseni zimeisha. Ninataka na TCRA sasa waamke, wakiona kuna basi limepakia vifurushi, limepakia babarua, limepakia sijui vitu mbalimbali ambavyo hawana leseni, wachukuliwe hatua mara moja. Nilizungumza hilo mwaka jana mwanzoni, basi kila mmoja mwenye nguvu ya kutukana alitukana sana, lakini lengo langu lilikuwa zuri. Haiwezekani kila mmoja au kila mtu afanye biashara yoyote, lazima kuna taratibu, lazima tufuate taratibu katika kufanya biashara. Biashara ya kusafirisha barua, vifurushi, vipeto lazima itolewe leseni na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Shirika la Posta lina leseni, linafanya kihalali, na kila mwaka huwa kila baada ya miaka miwili huwa lina review, lina renew leseni yake. Kwa hiyo tunataka wenye mabasi ambao wanasafirisha bila kuwa na kibali waache mara moja na wafuatiliwe. Sio kila taasisi itasafirisha kila kitu. Kuna vitu vingine lazima visafirishwe na taasisi yenye mkono wa serikali. Ni nyeti, vinahusu maisha ya Watanzania. Hatuwezi kuruhusu mtu binafsi asafirishe damu za Watanzania. Bado msimamo wa wizara yetu ni kwamba hivyo vitu nyeti kama hivyo vinatakiwa visafirishwe na shirika la Posta au wanaosafirisha wasimamiwe na shirika letu la Posta kwa ajili ya maslahi ya nchi. Kuna hizi ofisi sasa tumewapa fursa za kufanya biashara ya fedha. Sijaridhika. Unajua humu tuko kwenye mkutano wa baraza eh? Ni mkutano ambao tunapigana hapo kidogo juu kwa juu. Ukiogopa unakuwa unajiharibia mwenyewe. Nimetembea juzi juzi hapa nikawa natafuta, nilikuwa nilipata niliokota kadola 50. Maana msije mkanitafuta ubaya. Nikaamua Jumapili hiyo kwenda kukachange. Nikakuta benki zote zimefungwa. Nikaenda posta pale nao wamefunga Jumapili. Mimi ndio nigusa ni posta. Nikaanza kujiuliza, hapa Dodoma ndio mji mkuu. Watu wengi wanakuja hapa Dodoma, wageni na wazawa. Nikampigia huyu bwana Mbodo. Nikamwambia sikiliza, kwanza kabisa tafuteni utaratibu, msifunge hata siku moja bureau change hapa Dodoma. Tunahitaji tufanye full utilization ya fursa hiyo kuhakikisha kwamba hiyo biashara posta tunaidominate. Au mabenki wao wanafunga, acha wafunge, lakini kale kadirisha kale kwa ajili ya bureau change na kuhitaji mfanye utaratibu. Miji yote mikuu, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Dodoma, mfungue masaa 24 siku zote 7 na mwajiri watu. Ile mikoa ambayo hakuna transaction msiajiri kule wala msifungue. Tunalipa mtu, unalipa mtu kwa mwezi mzima anakusanya dola hata 500 hazifiki, lakini unamlipa karibu mshahara huo huo. Hatuna sababu, lazima tuwe strategic katika kufanya biashara zetu. Posta mnaweza, fursa mnayo, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kuwalinda kwa vyovyote, kwa mabavu, kwa busara, kisiasa, tuko hapa kwa ajili ya kuwalinda, tunawahitaji.
Tunaweza. Ni kweli.
Mwisho kabisa sasa nitoe wito kwa Watanzania wote kwamba shirika la Posta na shirika la Posta Tanzania ndio shirika pekee ambalo linaweza likatoa huduma nzuri bora za uhakika za kusafirisha barua yako, za kusafirisha vipeto na vifurushi bila kuwa na mashaka yoyote. Ni shirika ambalo lina dhamana ya Watanzania, lakini pia vitu havipotei. Achana mbali na watu wengine ambao wanaweza kusafirisha cheti cha elimu ya juu kikapotea, akataka kulipa shilingi 15,000 ulizosafirishia. Posta hivyo vitu huwaga havipo. Ni miaka mingi sana sijawahi kusikia posta amepoteza kitu cha mtu. Watanzania wote nawaomba turudi sasa nyumbani, tutumie shirika letu la Posta katika kusafirisha vitu vyetu, tusafirishe na tufanye huduma mbalimbali zinazotolewa na Posta.
Ili shirika kwa ujumla tunategemea.
Kama sio mwishoni mwa mwezi huu, mwanzoni mwa mwezi ujao, tunataka kabisa iwe digital, na tumeshaifunga. Na sisi wafanyakazi wa ndani na viongozi kwenye simu zetu tayari tumeshaingiziwa apps tayari kwa ajili ya kulipeleka shirika digital. Kwa hiyo tuko kwenye ngazi za kufanya majaribio, ndio maana unamkuta mtu mmoja anasema yeye ni Inspector Ruben, ndio meneja wetu wa mifumo kwa sasa, na hii kazi inakwenda kwa kasi. Tunataka posta iwe digital 100%, makaratasi tunaachana nayo. Na kwa sasa mifumo ya HR imeshafungwa. Sasa hivi tukapata tu viongozi watakwenda, mimi wataalamu watakwenda kufanya training, baada ya hapo makaratasi mwisho. Tunataka tuende posta, tunataka wateja wetu waende kwenye tehama, kwa sababu huku ndiko dunia inakokwenda. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa shirika limeunganisha karibu ofisi zake zote hapa nchini kwenye mifumo ya kielektroniki kwa Posta Global na Netsmart. Shirika la Posta limedhamiria kufanya mambo kisasa zaidi ili kukidhi mahitaji ya wateja wetu ambao nao wanaenda na wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, taswira hiyo inaenda sambamba na mabadiliko ya mifumo mbalimbali ya uendeshaji, ikiwa ni pamoja na kubadili muundo wa shirika na kuwa muundo wa kiufundi zaidi. Ile mifumo ya kwamba mimi ni meneja, nikifika ofisini nitakaa, meneja, tutakupa target, tutakupa mkataba wa kazi, umeshinda ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu, wakati tunafanya tathmini, unakwenda nyumbani ukapumzike na mkeo pengine na mumeo, kwa sababu umeshindwa kutengeneza uwakilishi wa kiuwajibikaji ndani ya shirika. Huko ndio tunakokwenda. Kwa hiyo muundo wetu mpya utakapotoka tu tayari tutaingia mikataba. Sisi viongozi wote tutaingia kwenye mikataba ya kiutendaji. Pia kwa